Leo hii mimi nitakupa mfano. Fadlu Davids anakuja Simba, wa South Africa wamekuja wawili. Na kila mwana Simba aliamini kwamba sajili hizi zimefanyika juu ya mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Yeye ndio alipendekeza na ndio maana wachezaji wafanyaje? Wakaja. Na niseme usajili huu wa Simba dirisha dogo unaokuja ni mapendekezo yote mwalimu Beka. Lakini utajiuliza hawa Watanzania kawaonaje? Kuna swali la kipuzi litakuja hapo. Nalijibu kabla hawajauliza. Mwalimu alichofanya, kuna muda anapendekeza mchezaji moja kwa moja na kuna muda anapendekeza eneo, namna ya kumpata mchezaji anayemtaka katika hilo eneo. Nimeeleweka au nirudie? Kuna muda mwalimu anapendekeza namtaka Kisugu fullback ya kulia, lakini kuna muda anasema namtaka fullback ya kushoto, mwenye uwezo wa kupanda juu, mwenye uwezo wa kupiga cross, mwenye uwezo wa kwenda na kurudi kwa muda wote. Sajili mbili tofauti hizo. Huo ndio utaalamu unavyokuwa. Sasa akiambiwa vile mwalimu kuna option ya wachezaji analetewa. Sisi kama management tumeona kuna huyu fullback, kuna huyu fullback, kuna huyu fullback. Sifa ulizotaka mabeki hao wanazo. Mwalimu anachukua clip anakaa chini wakati anapiga zake chachandu, anaangalia katika watatu nani anaweza kumfaa. Kwa hiyo anasema nataka kwenda na kuja. Huo ndio mpira.
Sawa sawa.
Huo ndio mpira. Na hizo ndio sajili ambazo zinavyokuwa. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu anajenga hoja, vipi unamsajili mchezaji fulani mwalimu kama umeona wapi? Hatuko katika dunia ya kizamani, tuko kwenye dunia ya kisasa. Dunia ambayo baba yangu Omar bin Nasor Mikoi akiamua kulima mkugilo pale kujiweka katika simu namuona. Mzee sasa analima yule. Ngwale, acha pressure. Nchi ya amani ipo, acha endelee tutie maneno.
Sawa sawa, Kisugu bwana Kibabage. Huyo unyamani Simba Sports Club. Vipi hiyo? Umepokeaje bwana?
Ahmed bado hajakaa kwenye vyombo vya habari vya Simba kuthibitisha katika hilo.
Unataka uthibitisho kabisa.
Atakapokwenda kuthibitisha, lugha yangu iko pale pale. Kila kilichokuwa Simba, mimi simshawishi mtu mwingine. Mimi support. Mimi simshawishi mtu mwingine. Na ndio maana hii leo kuna watu wanaamini kwamba Simba kesho kutwa wanacheza na Mtibwa, hawataki kwenda. Na wapongeza katika hilo, lakini mimi nitakwenda.
Nimeona hiyo Kisugu bwana.
Mimi nitakwenda. Na niwaambie wachezaji wa Simba kwa kutumia ninyi waandishi wa habari, kuna taarifa mashabiki wa Simba wamesusa, wakijiona wako peke yao, kilichowaumiza mpaka kususa, matokeo hayapati kwenye pichi. Wawarudishe mashabiki wa Simba kwenye pichi kwa kwenda kuipambania Simba na kupata matokeo. Chukua hiyo.
Kwanza weka sawa, sijakusikia, sijakuelewa bwana Kisugu. Sijakuelewa.
Huu haraka unaotembea na ushawishi unaopitika kwamba mashabiki wasiende, na uwezekano wakagoma wasiende kweli, lakini mimi nitaenda. Lakini endapo mashabiki wakikosa kuja, moja ya sababu waliosababisha kutokuja ni wao wachezaji, kwa sababu laiti Simba ingekuwa inapata matokeo, mashabiki maana yake wangefanyaje? Wangekuja. Kwa hiyo wachezaji wa Simba waende wakapambane kuwarudisha mashabiki wao kwenye pitch kwa matokeo. Chukua. Football, mshabiki haji kwa sababu ya rangi, mshabiki anakuja kwa entertainment football. Siku moja nilikaa na mwalimu wangu Mwamaja, almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Alikuwa mkufunzi, ametuweka darasani, anatufundisha. Wakati huo anachukua intermediate coach. Sikiliza wewe vitu nakwambia. Akasema kuna muda timu hutakiwi kushawishi watu uje uwanjani kwa maneno, unatakiwa watu ushawishi waje uwanjani kwa uwezo ambao mashabiki wanaonaje watakaoona. Chukua hii. Simba anacheza mechi mbili tu, mashabiki wa Simba wanakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Kimataifa Kisugu?
Iwe ya kimataifa iwe ya ligi.
Licha hayo yote yanayoendelea.
Brother, shabiki alichopata yeye ni pointi 3. Shabiki alichotaka yeye akija uwanjani aone timu yake inapata nini? Matokeo. Ngwali nisikilize vizuri. Mimi naamini akina Kibu wakaenda kufanya kile ambacho mimi nachokiona, wakaenda kupambana na uwezo wao nao, watawarudisha mashabiki wa Simba kwenye pitch. Shomari waende, ndogo wangu yule, moja katika fullback bora ya kulia kwa sasa kwenye Afrika Mashariki. Lazima mzungumzie Shomari Kapombe. Wawarudishe mashabiki kwenye pichi. Leo hii tuzungumze uongozi wote haufai, si ndio hoja? Lakini Simba ikienda uwanjani ikiwa inapata matokeo, mashabiki wa Simba wanakuja kuisupport timu yao. Ila mimi nakwenda Jumapili uwanjani.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Nenda. Lakini wale wanaohamasishana wasiende pia nawapongeza, hawataki kwenda kwa sababu ya maumivu wanayoyapata. Nani ya kuweza kuondoa maumivu haya? Ni wachezaji wa Simba kwenda kupata matokeo kwenye uwanja.
Kwa Kisugu, Nickson Kibabage ni mchezaji wa aina gani? Pengine bado ni mchezaji ambaye anakuwa
Moja, ukitaka kujua ubora wa Nickson Kibabage, nenda kamuulize mwalimu aliyokabidhiwa taifa hili, Mwalimu Gamondi. Moja katika vijana waliosafiri nao 28 kwenda Morocco kwenye national team. Yeye yumo. Kwa hiyo kama unamuona mwalimu amepewa dhamana kwenye football kuwasimamia Watanzania zaidi ya milioni 60, alafu akaambiwa chagua watu 21 nenda nao, akawachukua watu 21 akamjumuisha Kibabage akaenda naye Morocco. Wewe Singano nenda kafanye research, mimi nikikujibu nitakuwa nakuonea katika hilo. Mtafute Gamondi anakujibu hilo swali.
Ni wazi Simba amepata mali ni kweli.
Hakuna mchezaji wa Simba ambaye sio mali, wachezaji wa Simba wote mali.
Mshambuliaji mpya wa Young Africans Depu tayari ametambulishwa.
Yanga ndio ana nafasi kubwa ya kujibia hilo, kwa sababu wao ndio wanajua maisha ya kwao na wao wanajua nini wanakihitaji kwenye timu yao. Mimi sasa hivi nafasi yangu ni kuzungumzia wachezaji wa Simba Sports. Bado natega sikio na sasa hivi nakachofanya, napita kwa wafadhili wangu kuwaomba kuhakikisha simu isikose nini bando, muda wowote, muda wowote, wakati wowote, nyakati zozote, Simba Sports wataweka vyuma hadharani. Wallahi nakwambia vyuma vitakavyokwenda kutangazwa ambavyo mimi navijua, wana Simba tukaweka silaha chini kuisupport team, Simba inakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Umemsikia Ahmed Ally anasema mchezaji mmoja ni kama jumba gorofa.
She, mimi na ndio maana nikasema au watanipa 20,000 yake bando.
Kwamba ile mwai yule.
Ama Madoli si ana shida, acha naye. Ana shida Madoli. Ninachokiamini wana Simba tukae tayari. Naamini na najua namna ambavyo maumivu ya wana Simba wanayopitia. Na naamini kuna muda mwingine wana Simba wanazungumza maneno makali si kwa sababu ya matakwa, kwa machungu na maumivu wanayopitia kwenye mioyo yao. Lakini hakuna namna. Ukiamua kuwa Simba baki kuwa Simba. Lazima ujue kuna nyakati ngumu utapita mwana Simba. Leo hii mioyo tuliokuwa nayo sisi mepesi, laiti mioyo hii wangekuwa wazee wetu zamani, Simba Sports tusingeikuta. Na ndio maana ukienda kwenye mifano halisi huko nyuma hali ilikuwa ngumu. Simba Sports ilienda kuizaa Red Star, Dar es Salaam Young Africans walikwenda kuizaa Pani kwa sababu ya maumivu ya mioyo yao katika kipindi kile ambacho kilichotokea, watu walikuwa wanaumia. Lakini walikuwa wanavumilia. Waliokuwa sio wavumilivu wakatoka wakaenda kuunda Red Star, waliokuwa sio wavumilivu wakatoka wakaenda kuunda nini? Pan Africa. Namkumbuka almarhum mzee wangu Mzee Mbegu. Moja.